Naam, fungua nami katika kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu yani Numbers chapter 22 au kipenda sura 22, mstari wake tuanzie mstari wa 22 pale. Naam, Hesabu sura 22 kuanzia mstari wa 22 hadi 27. Soma pamoja nami kama uko pale, itakuwa vema zaidi. Hesabu 22 kuanzia 22 hadi 27. Hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu Balaamu alikuwa anakwenda hivyo malaika wa Mwenyezi Mungu akakabiliana naye njiani. Wakati huo Balaamu alikuwa amepanda punda wake akiwa na watumishi wake. Basi punda alimwona malaika huyo wa Mwenyezi Mungu amesimama njiani, ameshika upanga uliochomolewa alani mwake. Kwa hiyo aliiacha njia akaenda pembeni. Balaamu akampiga huyo punda akamrudisha njiani. Kisha malaika huyo Mwenyezi Mungu akatangulia mbele, akasimama mahala hiyo njia ilikuwa nyembamba kati ya mashamba ya mizabibu na kuta pande za pili, ama pande ya pili, pande za pili, pande zote mbili, I mean. Punda alimuona malaika huyo wa Mwenyezi Mungu akajisukuma ukutani na kuubana. Okay, akajisukumiza ukutani na kuubana mguu wa Balaamu hapo. Kwa hiyo Balaamu akampiga tena huyo punda. Kisha malaika akatangulia tena akasimama mahala pembamba pasipo na nafasi ya kupitia kulia wala kushoto. Punda alimuona huyo malaika wa Mwenyezi Mungu akalala chini. Balaamu akawaka hasira akampiga kwa fimbo yake. Niruhusu tu nifike pale. Twamuona pale Balaamu ambaye anampiga punda kwa sababu punda hataki kwenda. Lakini punda hataki, si kwamba hataki kwenda, ni kwa sababu anaona mbele yake kuna hatari. Maana malaika ametokea, amechomoa panga katika ile ala yake pale ambapo panga huwekwa. Kwa hivyo ako tayari kukata. Kumaanisha kwamba punda akiendelea atakatwa na hiyo panga. Kwa hivyo punda akiangalia anaona hapa ni kubaya. Na la ajabu ni kwamba Balaamu hamuoni huyo malaika. Na ilipoendelea pale akawa punda akisimama, maana amezuiliwa, akisimama Balaamu anampiga, akisimama Balaamu anampiga. Wakati mwingine ndio Balaamu hakuwa anaona yule malaika. Naam. Lakini angalia, umeanza mwanzo, punda amefanya hivi, mara ya pili punda amefanya. Kwa hivyo unapata kwamba kuna vizuizi vingi katika safari yake Balaamu. Na nikawa natafakari hivi, kama Mkristo, unapofika mahali kuna kitu ambacho umepanga kukifanya. Na unapopanga kukifanya, of course kuna vile vita vya shetani, lakini unapofika mahali uone upingamizi umekuwa excess, you need to rethink about it. Not to stop, but to pray about it. Wakati vita vimekuwa vingi, unajaribu huku, ukipita kushoto kasheshe, ukipita kulia kasheshe, na unapata kwamba hauna amani, uelewi kwa nini. Kama unafika mahali uelewi, basi ni wakati mzuri zaidi uweze kuingia uweze kwenda kwa magoti, uweze kuomba. Maana unapomwangalia Balaamu, Balaamu hakujua, lakini anaona punda ambaye amekuwa naye kuanzia kitambo, hajawahi fanya vile ambavyo anafanya, hajawahi behave vile ambavyo ana behave. Ukisoma pale mbele utapata huyo punda aliongea na akafika mahali akamwambia, bana, nishai kufanya hivi surely. Mbona leo unanifanya, mbona unanipiga? Yaani mpaka punda akaamua kuongea. Of course utapata kuendelea, takuwa wiki hii utapata series kadhaa kutoka katika sehemu hii. Lakini basi niruhusu tu nifike pale kwamba akafika mahali akijaribu huku kuna kataa, akijaribu huku kuna kataa. Ukijaribu mara kadhaa na uone kuna shindikana, there must be something. Either ni upingamizi wa shetani kwa sababu kuna foundation fulani ambayo yafaa ibomolewe kwanza ndipo sababu upate kusonga mbele, ama vile vile pia Mungu anakuambia kula ambako unaenda si sawa. Kula ambako unaenda kufanya kitu ambacho si sawa. Maana ukiangalia, ukisoma nyuma hadithi hii upate hadithi ni kwamba Balaamu alikuwa ametumwa kwenda mahala ambapo alikuwa anaenda kutenda kitendo ambacho si sawa na maandiko. Alikuwa anaenda kulaani taifa la Mungu. Na utalaani aje? Mungu hawezi utalaani aje? Aje yani? Lakini basi alipokuwa anaenda kulaani, ndipo sasa basi anazuiliwa asiende kufanya kile ambacho alikuwa anaenda kufanya. Labda unatoka unaenda huduma. Unajua wakati mmoja nikasikia mpendwa mmoja ambaye alisema kwamba alitoka akienda safari, walikuwa wanaenda, ni ndugu yangu mmoja ambaye basi alikuwa anaeleza tu wakati mmoja kwamba walikuwa wametoka kwenye ofisi watu kadhaa wanaenda kwenye mkutano.
Na walipokuwa wakienda kwenye mkutano, wakifika maybe a few like 2-3 kilometers away, wakagundua kwamba wamesahau vitu fulani kwenye ofisi, na ni vitu very crucial, na hawezi rudi, watachelewa na watachelewa wote. Kwa hivyo wakaamua, wacha tuchukue mmoja wetu. Yule ambaye alikuwa in charge akasema, let us send the deputy aende kwa ofisi, maana huyu alikuwa deputy wakati huo, aende kwa ofisi achukue hizo vitu vimebaki na afanye bla bla bla, alafu akuja tufuate, angalau apate kama tumeanza meeting. Na wakasema ni sawa. Yeye hakuelewa kwa nini, na alikuwa ni ndugu ambaye ameokoka, na akarudi kwenye ofisi kwenda kuchukua vitu ambavyo anaenda kuchukua. Na la ajabu ni kwamba aliporudi, wale walipoenda kwa bahati mbaya walihusika kwenye ajali, wakaaga wote. Ilikuwa ni ajali mbaya zaidi, ilitokea pwani mwa Kenya miaka kadhaa iliyopita hapa nchini Kenya. Wakaaga wote katika kampuni hiyo, yeye akabaki kama sasa ndio in charge wa everything. Of course alibaki kulia, kuomboleza wenzake, maana it's so painful, lakini ilifanyika vile ilivyofanyika. Na hivyo basi unaona kwamba alihisi, yani alikuwa ameokoka, na walipomtuma na hakuhisi ugumu. Ushaienda unataka kupanda matatu au unataka kupanda bodaboda au unataka kupanda kwenda safari, na upate hiyo safari kuna upingamizi mwingi, alafu ukaacha. Ulipoacha ukapata wale ambao walienda wakapata na matatizo kule safarini. You never know. Maybe Mungu alikuwa anakunenea. Unafika tu mahali unafanya kitu tu huelewi. Kuna mmoja ambaye kuna basi mmoja ambaye ilipata ajali miaka kadhaa iliyopita, ilikuwa ikielekea, nafikiria ilikuwa ikielekea either ni ya Kakamega ama ni ya kwenda Kisii, kule Narok, ilikuwa Narok, yes. Ilikuwa ajali mbaya sana. Kuna mmoja ambaye alikuwa ni abiria kwenye basi hilo, alisema kwamba alikuwa amekaa kwenye kiti fulani na akafika mahali akasikia, so akiwa amekaa hapo kuna mwenzake mmoja akuja akamwomba akamwambia, nataka kalia hapa kwa dirisha. Akamwambia wewe, na akamwambia sawa, nataka kalia hapa kwa, naomba uniruhusu. Na yule ambaye alikuja kaa hapo kwa dirisha, hapo ndipo chuma ilipitia. Unaona, wakati walihusika kwa ajali, chuma ilipitia hapo ikamkata matumbo, hakupona, aliaga dunia. Huyu ndugu alikuwa anasema, by the way, kama ningekaa hapo mimi ndio ningekuwa nimekatwa na hiyo chuma. Na huyu ndugu alikuja akaniomba, nilikuwa nakataa, na aka insist. Na alipo insist nikamwachia kiti. Kumbe nilikuwa namwachia kifo. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu huongea kwa njia nyingi. Ni vyema mpendwa msikilizaji upate kutambua kwamba wakati fulani ukiona upingamizi, sio shetani tu kila wakati, wakati mwingine ni Mungu anazungumza nawe. Ukiona kitu ambacho umejaribu kimekataa katakata, usianze kumkemea tu shetani. Huenda labda ni Mungu anakuongelesha. Mungu atusaidie tupate kusikia sauti yake na tuenende sawia na makusudi yake, maana najua kwamba Mungu ana mpango mzuri na kila mmoja wetu. Kwa hivyo usije ukafika mahali ukakata tamaa. Fungua tu sikio lako, piga magoti, omba na ukuwe makini kwa sauti ya Mungu, pate kuelewa ni kipi anakujuza kwa wakati kama huo. Baba, nakushukuru, naomba tusaidie tupate kuwa watu wepesi wa kusikia sauti yako na tupate kuenenda sawia na makusudi yako, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akutende mema mpendwa msikilizaji. Ni wapo ujumbe umekubariki, unaweza kuwa baraka kwa wenzako pia kwenye mtandao. Enda tu pale kwenye mtandao YouTube pale, enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, ujumbe utakuwa pale muda usio kwa mrefu, Himizo. Alafu ukiupata ujumbe na kuna zingine nyingi, ukishaingia tu pale Victor Mandala Himizo utapata ujumbe mmoja wapo, alafu make sure chini ya huyo ujumbe, hiyo video usubscribe pale, na ukisha subscribe utaona zingine nyingi. Copy, you can copy the link, share, ili tuzidi kuhubiri injili hii kwa pamoja, tuzidi kutiana moyo. Kwa hivyo enda pale kwenye YouTube Victor Mandala Himizo, subscribe, alafu moja kwa moja itakuwa vema zaidi tuzidi kuhubiri injili hii kwa pamoja. God bless you. Ukiwa kwenye radio, search tu pale kwenye YouTube, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Ndio himizo asubuhi ya leo. Na labda kwa yule ambaye pia unatizama video hii, na kuomba hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Lako kufanya, make sure umeclick hiyo neno subscribe. Iko in red, kwa hivyo huwezi kosa kuiona. Unaweza pandisha tu video juu kidogo, alafu uone neno subscribe, click hiyo subscribe, then kando yake kuna alama ya kengele. Kale ka kengele, unakumbuka ile kengele, kuna kaalama tu ka kengele, just click that alama. Na in case uambiwe kwamba when you una click subscribe unakuambia sign in, isikutishe. Nakwambia sign in with your Gmail account, ndiposa basi tunapo upload mahubiri mengine, himizo lingine, basi nawe pia unakuwa notified kuambiwa kwamba something new imewekwa kwenye YouTube na unaipata kwa urahisi. Na kumbuka basi unapo subscribe na umeclick kengele, ukienda pale kwenye YouTube tukiweka anything new, Maana tumeweka himizo nyingi, sometimes kuipata ile ambayo unataka inakuwa ni vigumu, lakini tukiweka nyingine mpya hauna haja ya kusearch, maana kwenye email unatumiwa tu link ya video. Kwa hivyo unatumia tu hiyo link, na hiyo link ukiklik hivi inakupeleka direct kwenye YouTube na una view. Kwa hivyo kwa njia rahisi sana una click tu hapo na unapata kuview na unabarikiwa. Na vile vile pia una feel free kucopy tu hiyo link vile ilivyo, share kwenye WhatsApp, share kwenye Facebook, popote pale kwenye social media, ili izidi kuwa baraka kwa wenzako kwenye mtandao. Tuzidi kutiana moyo hatua katika msimu huu ambapo watu tunapitia mambo mengi. Usikate tamaa, wacha wasikate tamaa pia nao, tutiane moyo. Lakini unapoona upingamizi umekuwa mwingi sana, there's something maybe God is talking to you, is talking to us. Mungu atusaidie tupate kuelewa ni kipi hicho. Victor Mandala katika sehemu ya Himizo, nawapenda sana. Make sure umesubscribe, au sio?